Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna ujumbe nataka kuutuma. Lakini huu ujumbe huu simkusudii mtu fulani, najikusudia mwanzo mimi mwenyewe, alafu na kila ambaye kwamba anao mambo yanafanana ndani ya huu ujumbe. Na ujumbe wenyewe nitautoa kwa kupitia kiswa. Kulikuwa kuna mzee mwingine ni askari mlinzi wa geti wa mfalme, akilinda usiku usiku. Na huyu askari miskini ilikuwa ni mtu maskini sana, hana hata nguo ya kujizuilia na baridi. Lakini kwa kuwa ana shida, ana tabu, ana haja, ana dhiki, ikambidi akubali kufanya kazi ya kulinda geti la mfalme usiku. Yula kwa albardul qaris, baridi kali sana. Kwa bahati kuna siku mfalme akawa ametoka peke yake, mutanakiran, hataki kujulikana, ataka kujua mambo yanaendelea vipi mjini, watu wanaishi vipi. Katika kurudi akamkuta yule mzee yuatetema kweli kweli, yuko pale getini lakini yuatetema kweli kweli. Akamuuliza, mbona wewe uko hali namna hiyo? Akamwambia, baridi kali, huna nguo? Akamwambia, sina nguo. Na hii ndio kazi yako siku zote? Akamwambia, ndio kazi yangu siku zote, mimi hapa nakaa usiku na baridi hii hii nastahimili. Akamwambia, kwa nini? Akamwambia, shida na nipatacho hakinitoshi kwenda kununua nguo na mahitaji mingi sana. Mfalme akamwambia, nisubiri, mimi nikifika ndani insha Allahu taala nitawapa wale watumishi wa ndani nguo ya baridi, inshallah kuanzia leo hutopata tena kusikia baridi. Kwa bahati mfalme alipoingia ndani akapambana na mambo mengine yakamshughulisha, akasahau kama yeye ametoa ahadi kumwahidi yule askari wa getini. Asubuhi yule askari akapatikana amefariki wa getini. Alipopatikana amefariki, akaja akaambiwa mfalme, la ilaha illallah, miskini jana tu nimemwahidi. Akaambia, lakini kuna barua amekutwa nayo, alikuwa ameiandika. Ikifunguliwa ile barua, asema, siku zote nilikuwa nina energy ya kuwa mimi sina nguo, nitapambana na baridi hivi hivi, na nilikitoboa mpaka asubuhi. Lakini siku uliponiahidi utaniletea nguo, energy yangu ilishuka kwa kutarajia nguo ndo itanizuilia baridi, yani nguvu zangu, lile joto la mwili lote nililikosa kujua leo sitosikia tena baridi, naja kuletewa nguo, ndio baridi ikanizidi mpaka ikawa ni wa kufariki dunia. Kwa hiyo naomba haya yalionitokea mimi yasitokee kwa mwingine. Munapoahidi jitahidini mutekeleze, mujue kuna wengi sana mwawaumiza wakati mnapowaahidi kwa neno, msipotekeleza wanaumia. Ni wangapi umewaahidi? Ni mara ngapi pengine tumeahidi mtu, umwahidi mwanamke, nitakuoa, usijali, mimi niko na wewe 100%, kisha ukamruka, ukamfanya yule mwanamke asitake tena kuolewa maisha ni mwake kwa kuona wewe tu ulivunja ile ahadi. Na wewe mwanamke, ni wangapi ulivunda ahadi ukamwambia mimi niko tayari kuolewa na wewe, mimi nimekubali, usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi, mimi ni wako, wala sitorudi nyuma, wala sitokuvunda, wala sitokubwaga. Ukamvunda, ukawa ndio sababu ya mwanamume kutooa tena maishani.
Ni wangapi ulioahidi utawapeleka kusoma? Ni wangapi ulioahidi utawapeleka hija? Ni wangapi ulioahidi nitakusaidia katika maisha yako? Ni wangapi ulioahidi nitakupa kazi? Ndugu zangu, haswa viongozi, mulitoa ahadi nyingi wakati wa siasa. Poleni sana. Mulitoa ahadi nyingi wakati wa siasa. Mujue kuna wengi watakosa maisha kwa ajili, wanakosa raha mpaka hivi sasa kwa ajili ya ahadi zenu tu. Zile ahadi zenu mulizoahidi, tutawatilia maji, mpaka leo shida ya maji. Na mimi cha kushangaza haswa kwetu Kenya, ajabu wallahi. Unajua mimi hufananisha Kenya kwa mfano leo Kiswahili kwambia ule ni yongo amemwazima nyoka mato. Kuna nchi yaitwa Ethiopia, kuna nchi yaitwa Sudani, kuna nchi yaitwa Masri, Egypt. Hizi nchi tatu hazina shida ya maji, na asili ya maji yatoka kwenye Victoria. Maji yote ya Sudani yatumika ima Nile Azraq au Blue Nile au White Nile. Maji yote ya Ethiopia yatumika kutokamana na Victoria. Egypt yenye vyakula kila aina, yenye kusaidia ngano na sukari kila mahala, mashamba kupewa maji bure, ni yatoka kwenye Nile. Nile asili yake watoka kwetu. Wewe nenda jirani ya wanaoishi kwenye Victoria wana shida ya maji. Ati kuna mikataba. Mikataba hiyo imeandikwa na Mungu. Mulituahidi mtatufanyia, mulituahidi. Shida fupi ambao kwamba sisi tusitarajie Kenya tukipata mafuta yatatunufaisha. Tuna maji hatuwezi kunufaika nayo. Maji tunayo ambao kwamba yaweza Kenya nzima yakatumia maji ya Victoria. Kenya nzima. Leo Kenya kuna mahala kusiponyesha mvua utasikia kuna ukame, kuna shida. Kwa nini tuwe na shida? Na viongozi watu wenda bungeni sijui wajadili mambo gani. Watu nkujadili maandamano, watu wangeweza tu kutuondosha shida ya maji tukaweza. Kenya tuhitaji kufukua visima, lakini twalazimika kufukua visima, twalazimika kutumia maji ya chumvi. Wanasiasa mlioahidi watu, kuna na kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika napenda nitume ujumbe hunu wa ahadi. Tuliahidiwa habari ya CBC na likatumwa jopo. Na shangaa jopo latoa maoni kwamba tatizo watu ni kufungua skuli nyingine, lakini waendelee pale pale. Kwa nini kuendelee na system ambayo kwamba sisi system ya CBC asli hatuitaki? Hatutaki yule mtoto asomeshwe system isokuwa ile ile ya 844 basi, standard 1 mpaka standard 8 basi, hakuna akifika 6 yubadilika. Hatutaki system hiyo, na tumetoa maoni lakini hayakusikilizwa. Viongozi mlioko kwenye ngazi za juu, tafadhalini, afadhali mutukue maamuzi ya kiudikteta kuanzia mwanzo kuliko kuja mkataka ushauri alafu mkafanya mtakalo. Hii ni khiana, mnatuumiza, mnatunyanyasa, mnatudhulumu. Jambo jingine ambalo kwamba tulilalamikia, nyinyi mwajua hivi sasa Kenya kwaendelea mtihani wa form 4. Mwajua kwamba Waislamu majuma matatu hawakuswali? Mwalijua hilo? Majuma matatu, na bado mtihani hujamaliza, watamaliza Ijumaa, kuna na juma la 4. Na sisi twaelewa katika Uislamu kwamba hakuna kitu muhimu zaidi ya swala, na katika swala hakuna swala muhimu kama swala ya Ijumaa. Ndio ukaambiwa ukiata swala tatu tu za Ijumaa, taba Allahu fi qalbihi au taba Allahu ala qalbihi bitabi'in min nifaq, Mungu hukupiga stampu kwenye muhuri wako kwamba wewe ni mnafiki. Kwa nini watoto wetu wakoseshwe majuma manne? Kwa umuhimu gani? Na utakuta at least angalau haiyambo tungenena haiwezekani, wana mitihani throughout kuanzia saa 2 mpaka saa 10, hawana break throughout. Kisha 5 days a week, siku 5 mfululizo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini wana break. Kwa nini hiyo break isiwe ni Ijumaa? Utakuta huyu ana Jumatatu, huyu ana Jumanne hana, Jumatano, Hamisi, Ijumaa. Kwa nini ile Jumatatu, Jumanne aongezewe ili Ijumaa apate kwenda kuswali Ijumaa? Kwa nini Ijumaa kusiwe na mtihani mwisho ni saa 5 au saa 6 kisha warudi tena saa 8? Na tuna viongozi wako kwenye bunge, wao muhimu, fulani tunataka, fulani amedhulumu, fulani amepokonywa kura, fulani. Yaani utaona mambo yanayojadiliwa hayana maana, hayana misingi, hayana natija. Na Waislamu, kuna Waislamu wako ndani ya bunge, sijui hawalijui hili au hawakusoma skuli wao au hawakuyaona maskuli wao. Maana mimi sikusoma skuli, lakini naijua hali inavyoendelea. Kwa nini tufikishwe hali namna hii? Na tukubali kila miaka yenda, yalikuwa majuma matatu, sasa amekuwa 4, watafika mwaka mzima hawatoswali juma. Sisi tunyamazeni tu. Yaani hii serikali ya kwetu Kenya, tutaua viongozi Waislamu basi hawawezi kupresent, wakawa ni representative wa mambo ya Kiislamu katika bunge. Sijui waona aibu mtu akisema skuli za tunyanyasa watoto wetu hawapati kwenda kuswali, watakuwa wamedhulumiwa, wataonekana wabunge feki au wabunge hawajaendelea. Sijui kwa nini, sijui kwa sababu gani, sijui wameogopa nani. Mjue kuna na kwa Mungu. Kwa hiyo ni jukumu lenu, mulitoa ahadi, mutatutetea, mutasimamia, mutapigania watoto wetu. Na tafadhalini hakikisheni wabunge, kabla skuli hazijafunguliwa time, hatutokubali skuli kuanza kabla ya saa 2. Hatutokubali. Unajua maana hatutokubali? Waislamu tusimameni kidete sote, na skuli yoyote ya Kiislamu ikiwa itaanza kabla ya saa 2 ni wamedhulumu Uislamu. Pengine mtu atauliza, wamedhulumu vipi Uislamu kwani kabla ya saa 2? La, kwa sababu kuna watoto wataka kwenda madrasa alfajiri, waende madrasa wasome uradi, mutawadhulumu kuja kabla ya saa 2. Saa 2 watoto wako skuli, sijui kuna assembly, sijui mnaita nini, ianze saa 2. Kila kitu kianze saa 2 na saa 10 watoto watolewe form 1 mpaka form 4. Hakuna ati huyu ni form 4 aendelee zaidi. Hakikisha time wote. Na tafadhali twawaomba mapema kabla skuli hazijafunguliwa, hatutaki tuition baada ya saa 10 marufuku, na anayeweka tuition afungwe, au mtu ataweka tuition nyumbani kwake na iwe ni huru, si lazima. Tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini. Mwisho, ujumbe wangu nataka kuutuma kadhalika kwa viongozi. Naomba walijulie jambo kama hili. Wajua kuna watu husafiri litanazuhi, kwenda kufanya kupumbaa, kuenjoy, kufanya tourism. Hawa wekeni zikwazo mtakazo kuwawekea, lakini kuna watu huenda wasafiri kwa ajili ya matibabu. Kila mkiweza kuwapunguzia vikwazo ni bora, kwa sababu mtu hatotoka nje ya nchi kwenda nchi nyingine kutibiwa, ila kwamba nchini imeshindikana kutibiwa nchini kwake. Waswahili walikuwa na msemo, wanasema watu huwatama kwao kwa shida za kilimwengu. Hakuna apenda kwenda kusafiri kutibiwa nje, lakini ni upangine ughali, expenses ni nyingi, gharama ni nyingi za kujitibu ukiwa ndani ya nchi yako, ikakubidi usafiri uende nje ya nchi yako. Utakuta kuna kitengo katika KQ. Hii ni ndege shirika la Kenya. Bila shaka sijui kama limewekwa kufaidisha viongozi walioko kwenye serikali, sijui, Lakini kama limewekwa ni kusaidia wananchi wa Kenya wapate kusafiri kwa njia iliyokuwa rahisi, kwa njia iliyokuwa bora. Wakati tutaka kwenda kufanya matibabu, kuna fomu tunajaza. Fomu kama hii yajazwa ni kupitia daktari wa KQ, Kenya Airways. Huyu daktari hanioni mimi, hanijui mimi. Mimi nitakwenda kwa daktari anayenijua, aandike maelezo, mimi nina tatizo fulani, siwezi kukaa bila kunyosha mguu, siwezi kukaa sana, natakiwa siti yangu iwe na space, nataka niweke karibu na choo. Kisha ile fomu nitaipeleka kwa daktari wa KQ. Yule daktari wa KQ ataka 2000 kuipitisha ile fomu. Hanioni, hakuniona, mimi simjui huyo daktari. Huku sikunyanya sana. Ilikuwa yule atakayekupitisha yeye apewe authority responsibility yeye, kwa sababu yeye ndo ameandika barua mimi niweze kusafiri. Lakini yeye ameniona mimi mzima, basi tu nataka kwenda, pengine nataka kufanya full medical check up basi. Lakini madamu nataka visa ya medical ya kwenda kwa medical clinic, imekuwa ni lazima nijaze fomu kwa KQ na nilipe 2000 kwenda na 2000 kurudi. Huku ni kuumizana, huku sikusaidiana. Kwa hiyo pia wabunge, napenda nilizungumzwe hili jambo kwa sababu kila mukiweza kutusaidia ni bora. Nyinyi faida, nyinyi majukumu yenu ni kutusaidia sisi tusokuwa na sauti ya kuweza kuzungumza mbele za watu. Mwisho nataka nielezee kiswa ambacho kwamba kitaweza kutupa faida katika siku ya leo. Sikiliza vizuri. Siku moja mfalme alimwambia waziri, kwa nini mfanyikazi wangu ana furaha sana kunishinda mimi? Namuona kila siku ana furaha na hana chochote, ni mfanyikazi wangu hana chochote, na mimi namiliki kila kitu, lakini sina furaha. Sikiliza sana kwa makini, pengine henda mimi na wewe pia tuko namna hii. Waziri akamwambia, ushawahi kumjaribu kwa kaida ya 99? Mfalme akashtuka. Kaida? Asema kuna kaida yaitwa kaidatu 99, kaida ya 99. Akamuuliza ni nini hiyo kaida ya 99? Akasema, waziri akamwambia mfalme, tukua dola 99, tukua dola 99, tia kwenye bahasha, au shilingi au 1099 au shilingi 99, tia kwenye bahasha, kisha andika 100,000, 1,000, na wewe umetia 999. Kisha andika pale, hii ni zawadi yako wewe, kisha iweke kwenye mlango wake usiku, kisha gonga, kisha ondoka, kisha jifite mahala uangalie, hoyo hoyo muonao na raha, wewe fanya namna hiyo. Mfalme akamwambia sawa. Akamwambia kisha utanipa jibu. Mfalme akatukua bahasha, akatukua 900, akazitia ndani ya bahasha, kisha akaandika hizi shilingi 1000 ni zawadi yako wewe. Hakuandika toka kwa nani. Akaiweka mlangoni, akagonga mlango, kisha akakimbia akaijifita. Ule mfanyikazi wa mfalme ambao kwamba mfalme asema siku zote ana furaha, akatoka akaitukua ile bahasha, akiingia ndani akaangalia bahasha imeandikwa shilingi 1000, akizihesabu 900. Akaambia watoto wake, labda imeanguka hapa, kuna shilingi 100 imeanguka hapa, hebu tokeni muitafute. Wakatafuta, wakatafuta usiku mzima mpaka alfajiri, wao utafuta shilingi 100. Hakutosheka yeye tu, baba, mama, watoto wote. Mfalme asubuhi kama kawaida yake alipoinuka akamwona yule mfanyakazi amekuja, lakini Hako sawa, hana raha, yani ana stresi. Mfalme akamuuliza, hukulala vizuri? Akamwambia haa, una nini? Ah, basi tu ni mambo tu. Mfalme akajua ni ile 99. Mfalme akamwita waziri akamwambia, bwana, mtu wangu jana usiku kadhaa kadhaa na leo amekuja hana kadhaa kadhaa kadhaa, hana raha kabisa, hana tabasamu, hana ucheshi, hana. Asema wanadamu wengi, sikiliza hapa ndipo mpatakapo mimi. Hikma ni hapa ndugu zangu, henda wewe ukapatikana na hini hini kaida ya 99, shilingi moja ikakukosesha raha. Angalia mfalme ana ufalume na kila kitu, lakini pengine ni kitu kimoja tu kimemkosesha, kutoona zile kutostarehe na zile 99,000 kwa kuikosa 1000. Mimi na wewe tuna mangapi? Pengine kukosa kuwa sina nyumba ya kukodisha, sina nyumba yangu, nikakosa raha. Lakini siangalii mimi kwamba nakaa nyumba ya kukodisha kweli, lakini silali hospitali, siko polisi, alhamdulillah, sikutiwa oksijeni. Yani nikizihesabu zile neema 99, neema moja tu imekukosesha raha. Umekuwa badala ya kustarehe na zile neema 99, umekuwa waungulika kwa neema moja. Ndo hu bwana akamwambia, istamti'u bi 99 ni'ma wasalullaha min fadli. Siku zote starehe, shukuru, pumbaa, usifadhaike, enjoy kwa hizo neema 99, usibabaike kuitafuta hiyo moja. Tahadhari, shetani asikukoseshe neema ulionayo. Hizo neema ulionazo, kwa neema moja tu hiyo na wewe hunayo na hujui kuna kheri gani Mwenyezi Mungu asikupe ile 1000 katika laki nzima, akakupa 99,000 bila ya kukamilika ikawa 100,000. Ni wangapi katika sisi alhamdulillah twala kwa midomo, twala kwa mikono, twaona, twasikia, hatuna haja ya earphone, twatembea, twazungumza, twalala wenyewe, twamka wenyewe, twaingia chooni wenyewe. Lakini kitu kimoja tu pengine kimekosekana kwangu mimi na wewe, tukakosa kuziangalia zile neema 99. Na siku zote waambiwa the championship, hodari, bingwa ni yule anayeshukuru kwa neema alionayo kabla hajaikosa. Na hapa ndipo utapata pazito. Ukamwona mtu ametoa sadaka, si kwamba atakwenda kufanya kwamba aumwa niombe Mungu, nashukuru tu alhamdulillah sijamiza panadoli, nashukuru tu alhamdulillah sijavaa miwani, nashukuru alhamdulillah sijatembea na magongo. Na kushukuru na neema ulionayo kabla hujaikosa, sio baada ya kuikosa. Sihaba alhamdulillah, inga ni mkono umepoza, wengine mwili mzima, mimi ni mdomo umekwenda kombo, wengine miguu hawawezi kutembea. Wewe bado watembea. Je, washukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizo ulionazo? Tafakari sana ndugu yangu haya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, na naomba dua zenu kwa wingi sana sana. Bado tuko kaliko India, inshallah mgonjwa wetu amefanyiwa matibabu jana, alhamdulillah. Tutaraji operation imekuwa mumtaz, imefaulu. Sasa palipobaki ni kidonda kushikana shikana, inshallah na ainuke atembee kama alivyokuwa kabla kupata hiyo injury, insha Allah taala. Turudi zetu, na kila wagonjwa Mwenyezi Mungu atawainua. Kuna ndugu yetu hapa miskini takriban miezi miwili sasa uko kwenye koma, Mwenyezi Mungu naye muinue, na kila mgonjwa, kila walioko hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na walioko vitandani Mwenyezi Mungu awainue, na sisi tulioko ndiani Mwenyezi Mungu atukamilishie afya tuweze kuishukuru na tuitumie kwa namna itakiwao. Na waliokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tusife na dhima, tusife na deni, tusife na dhulma, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, Tufe tuna radhi za Mola wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.